Nani namsubiri wewe mumewe aseme mpaka hizi ndizi kazitoa wapi? Hizi mbona ndizi nyumbani, mbona hizi ndizi si hatuzioni hapa nakwambia. So, yote kwa sababu yako na ndio maana hizi ndizi nyumbani haziji. Mimi yani simpendi huyu, ni vile tu ajui. Mtoto simpendi jamani huyu.
Kwanza ngoja, ngoja. Angalia hili futa. Mtoto kapoza mafuta. Mama yangu, we mtoto wewe. Unataka kufa bana?
Sasa huyu mbwa anakondea nini? Mbwa huyu anakondea nini?
Akia Mungu kweli jamani, hapa kakaangu hapa anafilisika. Yaani anafuta yote. Wewe siku tunapika mboga chukuchuku.
Kula sio kunenepa, kula sio kunenepa jamani.
Yaani mimi huyu wifi kanichoka. Yaani unajua maana kanichoka. Hey. Yaani kama ndio ningekuwa na mimba ningekuzaa. Yaani nakwambia tu ukweli, ningekuwa na mimba ningekuzaa.
Sasa hilo tumbo lina kazi gani kama uzai binti? Hilo tumbo lina kazi gani kama uzai?
Ngoja kwanza. Ngoja. Hizi ndizi za Dodoma? Eh? Za Dodoma? Arusha? Au Mtwara?
Hela ya kaka yangu hii. Sasa kangu anaweza kumlisha mbwa azai huyu.
Ngoja nimuonyeshe.
Ila wewe.
Ngoja nimuonyeshe.
Mwaju, unataka kuzitia mchanga?
Sasa nizifanyeje?
Wewe hizi hela hizi hapa.
Yaani tena mwanamke wewe, nikikuachia hizi ndizi hizi utafaidi tena, ngoja nikuonyeshe.
Kakangu anampa nini? Mbona sioni hata paja lenyewe ndio hili. Kaka anakula wapi jamani hapa?
Jamani wifi, si bora tu ungekula kwa kuzitia mchanga lakini wifi yangu eh.
Kimya, ale nini? Kwa jinsi nilivyokuwa sikupendi, yaani mimi ndo nakuonyesha. Alafu nawasubiri wewe.
Muongezee, muongezee na kama nyingine ipo ndani muongezee.
Yaani wewe na mshenzi wako mje nyumbani. Yaani nasubiri wewe na mshenzi mwenzio mje mnifuate nyumbani mbwa wewe.
Kwani mawifi zangu mimi nimewafanyia nini? Au nimewakosa kitu gani niombe msamaha? Mbona kila siku mnanifanyia visa ambavyo sioni kosa langu mimi? Kwani nimewafanyia nini? Niambieni mimi niombe msamaha, wifi zangu nawaomba.
Kosa lako ulijui?
Kama kondoo mbele ya mbwa mwitu,
Sijui.
Mpaka leo hujui kosa lako.
Unanikera huyu.
Hey, hey.
Wifi zangu nisameheni, mnanitesa sana.
ndivyo wanavyojeruhi moyo wangu.
Wewe unajua kuteswa? Eh? Mwenzetu wewe wajua kuteswa? Au sikuonyeshe jinsi watu wanavyotesa eh?
Kama kutafuna kaa la moto,
Ngoja nimuonyeshe.
Sokomeza, msokomeze.
ndivyo inavyoniumiza ndoa
Kula ulizike, kula ulizike.
Toa mkono, unazuia nini?
yangu.
Unazuia nini? Chukua na hiyo hiyo.
Hata nikitoa machozi ya damu,
Msokomeze. Wake huyu.
Kula ulizike.
Umezidi.
Mwangalie.
hakuna anayehisi maumivu yangu.
Yaani umezidi.
Yaani mbona huyu unatema? Anatema.
Kama kondoo mbele ya mbwa mwitu, ndivyo wanavyojeruhi moyo wangu. Kama kutafuna kaa la moto, ndivyo inavyoniumiza ndoa yangu. Hata nikitoa machozi ya damu, Hakuna anayehisi maumivu yangu. Mawifi zangu ni miiba kwangu, wanazidi kukichoma kidonda changu.
Aje, inawe mume wako aje, umwambie hatumuogopi kwa taarifa yako.
Tena muongozane wewe na huyo mbwa mwenzio. Tunaenda tunawasubiri mbwa wewe. Mgumba, unasikia maumivu ya nini?
Mimi nimekosa nini jamani? Mimi kwani nimekosea nini? Maana napitia kitu sana.
Kama kondoo mbele ya mbwa mwitu, ndivyo wanavyojeruhi moyo wangu.
Mama. Kwani nateseka mimi hivi? Nimefanya kosa gani jamani?
Kama kutafuna kaa la moto,
Mama.
ndivyo inavyoniumiza ndoa yangu.
Mama, mimi nimekosa nini mimi?
Hata nikitoa machozi ya damu, hakuna anayehisi maumivu yangu.
Mama. Vipi wewe tena, mbona na mabegi hai hai? Alafu mbona kama umepigwa?
Shoga yangu sio tu nimepigwa, nimetembezewa kipigo. Yaani hapa nasikia kichwani kama Arsenal inacheza, yaani mwili mzima nasikia maumivu hapo nye, yaani
Kisa nini?
shoga yangu. Kisa ni kidogo ambacho hata ukimwambia mtu mpaka unaona aibu. Yaani kisa ni kwamba nimepika kisamvu. Yule mbibi wa pale chini amekuja kuniomba mboga maskini. Sasa utamnyima yule bibi mboga kabisa. Yaani amenikuta nayo jikoni napika.
Jamani, hadi mmefikia hatua ya kupigana jamani kweli? Hivi jamani shemeji, tabia gani? Kwa hiyo sasa shogangu hapo unaelekea wapi?
Hapa naenda nyumbani shoga yangu. Nichukue tu hichi kibegi changu kidogo niende nacho. Ili begi kubwa naomba uniwekee ndani. Kesho na uhakika Juma nitampa baskeli atakuja kulifuata.
Ah, shogangu pole, ndo matatizo sasa utafanyaje?
Naomba unituzie ili niwahi ili nisije nikakutwa hapo. Kwanza shemu yupo?
Hayupo.
Bora.
Yupo shamba bado hajarudi.
Sawa, ngoja mimi nifike shoga yangu.
Pole.
Ah, ngoja niwahi.
Hadi hatua kupigana jamani. Hapana kwa kweli.
Beti! Beti! Wajei! Wajei! Mama! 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 Mama!
Nini tena na wewe kitu gani?
Ah, watoto wako wapi?
Hawako, wameenda kwa shangazi yao.
Habari za kunifuatilia, waambie wanikome. Yaani ningewakuta hapa, vichwa vyao vingekuwa halali yangu.
Wamefanya nini tena watoto wangu?
Unaona walichomfanyia mke wangu kule? Wamekuja wamempiga, wamemwagia chai, ni mambo gani ambayo wanayafanya? Alafu mama, mimi nakuheshimu wewe. Kama kuhusu mtoto, waambie wao wenyewe na matumbo yao, wabebe mtoto wazae. Wasinifuatilie mimi maisha yangu.
Lakini mwanangu, hawa si ndugu zako wewe.
Sawa ni ndugu zangu, kwa nini wanakuja wanampiga mke wangu? Wamempiga mke wangu. Wamekuja kule wamemwagia chai. Ni mambo gani haya ambayo wanayafanya?
Wale ni ndugu zako wewe. Wanachokifanya ni halali.
Halali kunifuatilia kwenye maisha yangu mama. Mama, sitaki nionekane mimi kijana wa ovyo kabisa. Wasio wanamfuatilia mke wangu. Na kuheshimu mamangu. Naona wanazidi kunipanda kichwani sasa watoto. Nadhani wananijua mama. Mimi nakuheshimu wewe. Kwa hiyo wakija waelekeze kabisa. Yaani hapa ningewakuta hivi vichwa vyao hivi vingekuwa halali yangu. Mimi nimemaliza.
Huyu mwanangu kalogwa au? Hiki mwanamke kitoka kimemloga mtoto wangu hiki.
Mama, huyu mbwa ametoka.
Ametoka.
Ni mbwa mshari huyu. Hizi nguvu alizokuja kuzifanyia hapa, kwani asingekaa akatafuta mtoto?
Mama, kaka kalogwa. Mimi nakwambia kaka kalogwa.
Yaani kile mwanamke kisichonenepa kile sijui kimemfanya nini mtoto wangu yani.
Yaani kalogwa.
Mungu kwanza nihakikishe.
Yaani mama, twende tu kwa mganga.
Yaani mtoto wangu amekuwa chizi chizi.
Kwanza hapa sio pa kukaa kabisa. Aka.
Yaani hapa sio pa kukaa. Yaani hapa sio pa kukaa.
Yaani mwanangu amechizika hivi.
Mimi hata sitaki.
Yaani na angetukuta leo hapa.
Anakuja ananikoromea mimi mama yake kweli?
Angetukuta tungejikojolea.
Kwa ajili ya kile kimwanamke kisichonenepa kile.
Na mdomo wangu. Yaani na umwili, huwezi kuamini mama, nimeingia chini ya kochi na huu mwili huu.
Mimi hapa leo nifanye tu niondoke.
Aka.
Yaani hapa tufanye kabisa tuondoke.
Yaani hapa nipo hapa roho yangu inaenda mbio.
Akitukuta hapa leo. Maana sasa kwa mimi kichwa kilivyokuwa kibovu kama hatarudi tena. Lazima atafanya doria leo hapa. Lazima atafanya doria atarudi hapa.
Atakuja kama dozi asubuhi, mchana, jioni.
Na mimi hapa itabidi muende kwa shangazi yenu.
Hicho ndio kilichobaki.
Yaani mama nikirudi, ila nikirudi, huyo ifi yangu kazi anayo.
Mkamuelezee yote.
Simwache hata kidogo. Yaani kaka kaja leo hapa kututishia. Ai.
Amezidi bwana naye. Kwani asizae?
Hasira zitapungua, hasira zitapungua, ngoja tukirudi.
Kwani asizae?
Na tukirudi tukuta hana mtoto. Akia nani tena nasema wallahi atakoma nakwambia.
Yaani ningekuwa naweza kaka mimi ningemletea mwanamke mpaka miguuni. Ili mradi tu anitafutie shangazi.
Usiongee sana, anaweza akawa hajafika hata mbali.
Tafutie mwanamke mwingine mwanangu.
Mama fanya hivyo hivyo.
Yaani uchizi angetukuta leo hapa.
Tena mama mwanamke mtoe kijijini.
Nimtafutie tu mwanamke mwingine.
Hatutaki mwanamke wa mjini, mtoe hata kijijini.
Kuna rafiki yangu ana mtoto wake mzuri sana nitamleta.
Tunamtaka huyo huyo, si huyo hatumtaki. Mtu mwenye mgumba kwanza.
Yaani leo akitukamata huko njiani.
Wewe atakuja. Mimi yako sipo. Tunaenda tu ndani, tukaandae mizigo. Mama, tunaenda kubeba sisi mizigo yetu, tunaondoka.
Nendeni kwa shangazi yenu wanangu.
Yaani mdomo kwisha.
Maana saizi anaweza akaja hapa akaingia mpaka ndani.
Yaani mdomo kwisha.
Ah, mimi bado sijamaliza. Yaani hapa nimemaliza leo tu, lakini ataisoma namba.
Hiki kichwa kibovu hiki. Hapana.
Mwanangu kalogwa vibaya jamani. Wewe kunikolomea mimi mamake.
We mzoga. We mzoga. We mzoga. Ah, mama kujichimbia ndani. Mbavu zao.
Mpendwa mme wangu Mikoje, mimi Uruhombi nimeamua kuondoka kwa sababu nimeshindwa kuvumilia tabia yako ya kugombania maharage na kisamvu. Kiukweli hii tabia naichukia sana, hivyo kama ukibadilika nami niko tayari kurudi. Nashukuru kwa kipigo ulichonipa kwa sababu ya kisamvu. Nakutakia maisha mema.
Kweli hii dunia ina maajabu yake, ukishangazwa ya Musa, ya Farao bado yapo.
Kwa mke wangu ameamua kuondoka. Yaani kisa tu viugomvi vidogo vidogo tu vya hapa na pale. Sasa nisipomwambia mimi ukweli atamwambia, ataambiwa na nani? Na hali ya kuwa mimi ndo mume wake. Kwa hiyo kama ana kazi ya kuonja kisamvu au kuwa anabugia kisamvu, mimi sipo, anaita familia yake, anakula kisamvu zando zando tena anamaliza. Ah. Da. Maharage yeye, uzando zando wote anakula yeye. Kisamvu yeye. Kwa kosa langu mimi kumsema kweli, nisimuelekeze kweli mke wangu jamani. Da, mume wangu usinitafute.
Zandu anajivunjia heshima mwenyewe. Ninacheka mbele ya watu, lakini usiku machozi ndiyo rafiki. Nimebeba mengi moyoni.
Hivi kwa nini mama anaamua kunifanyia vitu kama hivi? Huyu mke wangu kamkosea nini? Na wadogo zangu wananitaka nini? Wanakuja wanamfanyia vitu vya ajabu ifi yao. Nikija kupiga nitaonekana nina makosa mimi? Ee Mungu, naomba unipe moyo wa ujasiri nisije kufanya vitu vya ajabu.
Yaani mimi nimekutafuta. Nimekutafuta huko ndani. Ita ita na wewe. Jamani, mume wake Shadi yuko wapi? Kumbe umekuja kujichimbia huku nyuma yafu. Unaonekana una mawazo. Nini shida baba?
Mke wangu, kwanza naomba unisamehe kwa niaba ya mama yangu na ndugu zangu kwa hayo yote waliokufanyia. Najua hukustahili kufanyiwa hichi ulichofanyiwa, ila naomba unisamehe mimi mke wangu.
Sawa. Wala hata usijali. Mimi mwenzako hata siwawazi. Ila tu kuna kitu nakiwaza.
Kitu gani tena?
Mimi hapa nimewaza hivi. Yaani ili tuonekane na haya matatizo, haya makelele, hivi visa vya kila siku, ni bora tu tuame hapa, twende zetu tukaishi huko mbali.
Sasa mke wangu, hivi unadhani kuhama hapa ndo tutakuwa kweli tumetatua tatizo? Tutafute namna ya kutatua tatizo.
Sawa, naelewa hatuwezi kutatua tatizo kwa kuhama, kwa kukimbia matatizo, lakini ni bora twende huko tukakae kwa utulivu baba, ili tujue tunajua tunafanyaje, tunatatua hili tatizo letu. Hivyo unapenda maisha ya makelele?
Hapana, sipendi, ndio maana nikakuomba msamaha.
Sawa, sasa ndio maana nakwambiaje, ili tukae vizuri, tujue tunafanyaje kuhusu hili tatizo letu, tuame hapa.
Mke wangu, uking'ang'aniaga jambo wewe. Sawa, yani mimi nakuelewa ila lakini si unaelewa mazingira yangu lakini ninayoyapitia sasa hivi.
Umeanza. Mi najua una sita sita hapo kwa kuwa kazi yako ipo huko. Kuhusu kazi wala usijali. Tunapoenda huko mbali, utakuwa tu unakuja na daladala. Kwa shida nini baba jamani? Bora tu tuende huko tukatulie, tujue nini tunafanya ili tutatue hili tatizo letu.
Kweli.
Nakuomba kubali basi,
Mke wangu.
kubali
Kwa kuwa tu nakupenda. Sina namna.
kweli.
Nimekuelewa ila tutatoka. Lakini nilikuwa tu nakuomba kitu kimoja. Si unajua sasa hivi mimi pilika pilika zangu mambo mengi yanasimama. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikuahidi mambo yangu yatakapokaa sawa, tutatafuta namna tu ya kutoka hapa. Kwa hiyo usijali baby.
Sawa, ila usichelewe.
Sichelewi, sichelewi. Nichelewe nikuuzi. Ndio maana nakwambia nakupenda sana Shadi.
Nakupenda pia.
Unajua nini? Kwanza natamani ningekuwa machozi. Niishi kwenye macho yako.
Umeanza, umeanza.
Ili nikilia nishuke taratibu mpaka mashavuni mwako.
Aya. Ila wewe, aya, twende ndani sasa.
Nani?
Macho yake viko kama gololi, umbo langu ni lile angua bahari, ni kadogodogo ila kanavutia mno, ni afadhali kufa kuliko kumkosa yeye pekee. Mapenzi yako yanishibisha, hapa duniani umenibaki.
Mwenyewe sijui kaenda wapi. Hai. Ah, sasa ndizi bana.
Ah, ndizi.
Nimechelewa kidogo afu hawa popo hao.
Ndege hao, ndege hao.
Hata adabu hawana. Da. Wanakula.
Ndo majukumu yenyewe.
Eh bwana, karibu sana. Ngoja niache hivyo tu kwa sababu. Ah, mimi ndo nimerudi zangu shamba sasa hizi. Kama unavyoona na kama umenivizia. Kwa hiyo karibu sana.
Asante brother. Kwanza nishukuru Mungu kukukuta brother. Tuende kwenye point moja kwa moja. Nia na dhumuni la mimi kutafuta brother ni kuhusiana na swala la mke wangu. Kama unavyojua, wewe mwenyewe ni shahidi. Tumemfukuzia sio chini ya mara mbili mara tatu kutaka mke wangu arudi nyumbani, ila imekuwa changamoto. Nimekaa chini nikafikiria. Baada ya kufikiria majibu niliyopata brother, mimi nataka kuoa. Na binti nataka kumuoa ni mtoto wa mzee Rajabu pale chini.
Kisamvu na marage vinamtoa machozi, Nimeanza kula, maneno yanaanza bila mwisho kwa mambo ya